Karibu sana kama kwanza una mwanzo unatusikiliza, na hapa ni Kombolela Product na Kombolela TV1. Ndugu unayetufuatilia katika channel yetu ya YouTube channel na unayoongea naye ni Kombolela, na leo tunakuletea zawadi moja kwa moja ya chai ambayo ni maoni mengi tulikuwa tupokea kwa watu kutoka sehemu mbalimbali na jinsi gani ya kuweza kupata tiba asili kabisa na tiba ambayo inaweza ikamsaidia mtu kwa haraka na kwa gharama nafuu akiwa nyumbani kabisa mwenyewe. Na leo tunakuletea zawadi hii kutoka kwetu hapa, na tunakuelezea vitu mchanganyiko ambavyo vinaweza kukusaidia we mwenyewe ukiwa nyumbani hapo, unaweza ukajitengenezea na kupata manufaa kabisa ambayo itakusaidia 100% bila kutumia gharama kupeleka kwa mtu. Sana tu ni vitu ambavyo utanunua mwenyewe na utatengeneza mwenyewe kwa ajili ya matumizi yako wewe binafsi, na hautompa mtu pesa tofauti na wewe hiyo utakaokuwa unafanya matumizi yako wewe binafsi. Na leo tunakuletea zawadi kabisa, na hii ni zawadi tunayokupa wewe, ni zawadi ya chai, ambayo chai itakuwa na mchanganyiko wa vitu zaidi ya 7. Ukiwa wewe mwenyewe nyumbani hapo utaweza kujitengenezea mwenyewe. Leo tunakupa hii zawadi na ni muhimu sana kwako kwa matumizi yako wewe binafsi, na itakusaidia wewe mwenyewe au na familia yako wewe binafsi. Kitu cha kwanza ambacho tutakiwa kuwa nacho ni maziwa fresh kabisa ambayo ya ng'ombe. Kwa mtu ambaye hatujaliwa maziwa fresh, basi ataweza kutumia maji ya kawaida kabisa, ila kwa mtu ambaye atakuwa na neema ya kupata maziwa fresh itakuwa vizuri zaidi. Cha kwanza utakiwa kuwa na maziwa fresh, na zingatia, kama hauna maziwa fresh unaweza ukatumia maji. Cha pili ambacho tutakiwa kuwa nacho ni hiriki. Hiriki tunaifahamu wengi, tunaifahamu hiriki, tumekuwa tukiitumia kama kiungo ambacho tunatumia kwenye chai. Ya pili tumesema ni hiriki tutakiwa kuwa nacho katika dawa yetu hii ambayo itakuwa ni chai tiba. Kitu cha tatu ambacho tutakiwa kuwa nacho ni mdalasini, uwe wa unga uwe wa magome, wewe tu ambao utakachojaliwa kupata. Kama utapata mdalasini wa magome sawa, kama utapata mdalasini wa unga sawa, itakuwa vizuri katika tiba yetu hii. Kitu cha tatu ambacho tutakiwa kuwa nacho ni cha nne, ambayo cha tatu tayari tumetaja ni mdalasini. Kitu cha nne ambacho tutakiwa kuwa nacho ni tangawizi. Tangawizi itajarisha wewe utakayojaliwa kupata, kama utapata tangawizi ya unga, kama utapata tangawizi mbichi ile ambayo haijasaga kuwa ya unga, itakuwa vizuri zaidi, hakuna shida. Kitu cha nne hicho. Kitu cha tano ambacho tutakiwa kuwa nacho itakuwa uwe na pilipili manga. Pilipili manga utakaojaliwa mwenyewe, kwamba utapata pilipili manga ya unga, kama utapata pilipili manga ya punje itakuwa vizuri zaidi. Chochote yoyote utakaopata, kama utapata pilipili manga ya unga, ya punje, itakuwa vizuri zaidi. Hiyo ni ya tano. Kitu cha sita ambacho tutakiwa kuwa nacho ni asali mbichi. Asali mbichi kabisa ambayo utatakiwa kuwa nayo. Asali, cha kuzingatia kwenye asali, kuna asali ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa. Asali za nyuki wadogo mara nyingi zimekuwa ghali sana, gharama yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wewe utakaojaliwa kupata, kama utapata asali ya nyuki wadogo sawa, kama utapata asali ya nyuki wakubwa sawa, Mungu atakavyokujalia mwenyewe. Kitu cha saba ambacho tutakiwa kuwa nacho itakuwa ni mdalasini. Mdalasini no, mdalasini tayari tushautaja. Kwa hiyo vitu hivyo utatakiwa kuwa navyo. Kitu cha kwanza ambacho tutakiwa kuwa nacho ni hiriki, cha pili mdalasini, cha tatu mchaichai. Mchaichai tulikuwa tumeutaja. Cha tatu mchaichai, cha nne utakuwa na tangawizi, cha tano utakuwa na pilipili manga, cha sita utakuwa na asali mbichi, cha saba utakuwa na maziwa fresh. Kwenye maziwa fresh hapo cha kuzingatia, sio lazima uwe na maziwa fresh, pia ukipata maji unaweza ukatumia. Sasa tutaenda kwenye matumizi au uchanganyaji. Utachukua cha kwanza ambacho tulianza nacho, maziwa fresh. Maziwa fresh Kama hautopata maziwa freshi utatumia maji, itahitajika maji. Cha pili tutapata asali. Cha tatu tutapata tangawizi. Cha nne pilipili manga. Cha tano tangawizi. Cha sita mchaichai. Cha saba mdalasini hapo na iriki. Kwa hiyo vitu vyetu hivi saba utavichanganya kwa pamoja, lakini cha kwanza zingatia kama utakuwa na maji. Ukikosa maziwa freshi tumia maji. Ukikosa maziwa freshi tumia maji, ambao utachanganya vitu vyote hivi kama chai, ila kimoja ndio hautochanganya humo, asali. Asali utaiacha pembeni. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko huu kupika chai. Utachemsha chai yako ambayo ikishaiva, ikiwa tayari kunywa, utaitoa, utaichuja mchanganyiko huo. Ukishaichuja walau upate kikombe kimoja cha robo lita au nusu lita, robo lita au nusu lita, na matumizi walau kama hutoweza mara moja kwa siku, ila ukiweza tumia mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku wakati wa kulala. Kwa hiyo utatumia mchanganyiko huu kuchemsha na uive, utatumia kama chai. Ukishaichuja, chukua asali vijiko vitatu kwenye hiyo chai yetu ya robo lita au nusu lita. Utachukua asali vijiko vitatu ambayo ndio itakuwa mbadala wa sukari. Utachukua asali vijiko vitatu ambayo itakuwa mbadala wa asali, utachanganya katika mchanganyiko wetu huo, utakunywa asubuhi ukiweza na usiku. Walau tumia kwa wiki moja, utapata majibu na utatuambia kabisa kwamba nimepata mafanikio kupitia chai hiyo. Na hii ni zawadi ambayo tumekupa wewe, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakusaidia na itakuwa tiba kabisa katika maradhi yako yanayokusumbua, kama una maradhi ya aina mbalimbali, maradhi ya tumbo, maradhi ya mwili kuuma, maradhi ya kichwa, mwili kutojisikia vizuri na maradhi mengine mengine ya upungufu wa nguvu ya mwili, kama mwili unajisikia mnyonge, umenyong'onyea na nini, hiyo itakuwa mujarabu kabisa. Kwa hiyo karibu, ambapo utakuwa hujaelewa, basi tutawasiliana kupitia namba yetu hiyo ya simu ambayo ni 0769110098, 0769110098. Karibu sana ndani ya Kombolela Product na Kombolela TV1. Usisahau kufuatilia masomo yetu mengine ambayo tunakuwa tunayaweka hapo. Karibu sana.